Leo ni siku kubwa kwa sababu jamii ya Omogusii imepata msemaji. Wacha tuone wangapi wanasema hiyo ni sawa sawa, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Watu wetu, hii timu ambayo mnaona mbele yetu, kumekuwa na wasiwasi kwa Wakenya ya kwamba kuna uwezekano upinzani itakuja kugawanyika. Sisi hatuwezi kugawanyika. Ile timu ambayo tunajenga ni kama ile timu ya football. Kila mchezaji ako na namba yake, si ndio? Unaweza kuwa captain, haimaanishi kwamba wewe unacheza kuliko wengine wote. Sisi tunataka kuunda serikali ambayo inaangalia maslahi ya mwananchi. For the first time sisi tupate uhuru. Hii serikali ambayo sisi tunapanga ni serikali ambayo itaweka maslahi ya mwananchi mbele. Na sisi tumekubaliana na viongozi sisi wote ya kwamba mkitupatia nafasi, mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, ako kwa insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Tutaongoza serikali ambayo iko na heshima. Tumeelewana? Tuko pamoja watu wetu. Huko kwetu Western tuko chonjo, hakuna nafasi mtu mwingine kuingia huko. Kura karibu milioni 4 ni kura ya upinzani, na sisi tunaomba hata wale wenzetu ambao walikataa kwenda kwa broad based wakakwama hapo katikati, waingie kwa United Opposition, maana tukikuwa pamoja tunakuwa na nguvu, si ndio? Wakiunda kikundi kingine, hiyo ndio Kasongo anataka, maana anataka kugawa kura yetu. Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Hawa jamaa wameongeza ushuru, iko juu sana. Hata maofisa wa polisi ambao wanapiga watu, ukimwambia angalia payslip yake, hakuna pesa hapo. Hawa jamaa wameharibu afya, walipata NHIF wakaleta ukora inaitwa SHA. Health imefanya nini? Wamekuja wakapata elimu iko sawa sawa, wakaleta mambo inaitwa CBC, mara CBE. Ati mtoto akipita mtihani saa hii anapata E badala ya A. Hawa jamaa wanatubeba aje? Hawa jamaa wanatubeba aje? Mwenyezi Mungu ametupatia fursa sisi kama Wakenya ya kwamba 2027 tujikomboe sisi wenyewe. Siku ya kura wa Omogusii hakuna kufanya kazi ingine, ni kuamua kwenda kupiga kura kuhakikisha kwamba hii serikali imeenda nyumbani. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Wale ambao wanaogopa ya kwamba kuna uwezekano kwamba tutapiga kura na ile kura ibiwe, hiyo msikuwe na hiyo wasiwasi. Sisi tuko chonjo, hakuna kura itafanya nini? Hakuna kura itaibi. Tuko pamoja. Ule kwetu mambo mabaya tunasema tawe. Nataka kuona Omogusii kama mnajua mambo ya tawe. Haya, funga, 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 funga. Mambo ya ushuru, ushuru, mauaji ya vijana, unemployment, ukatili, ukabila. Mwenyezi Mungu awabariki sana.